Kila mtu unajiona ni mdhaifu kwa sababu hauna imani. Haleluya.
Amina sana.
Imani ndiyo inayoleta uponyaji. Imani ndiyo inayoleta uponyaji. Umesoma 8 Luka 42, si ndio?
Nimesoma Luka 18 mstari 42.
Soma Luka 8:48.
Luka 8,
Luka 8:48.
soma kwa msaada wa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Luka 8 mstari wa 48. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Mwenye masikio na asikie. Kwa nini kila mara imani yako imekuponya? Kwa sababu imani ya mtu ndiyo inayoleta uponyaji kwa mtu. Ili mradi umekutana na mtumishi wa Mungu wa kweli, imani yako itakuponya kwa jambo lolote ukiamini na itakuwa. Haleluya.
Amina.
Ukiamini itakuwa kama ulivyoamini. Mimi nilikuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, nikaombewa, nikaamini, nikapona muda ule ule. Haleluya. Kwa sababu nililipokea kwa imani, nilitafuta kwa imani, nilipoombewa na nikapona. Lakini nilikuwa siwezi kutoka saa 6 mpaka kutoka saa 12 mpaka saa 6 sijala. Ikifika saa 7 nile au nisile, lazima niumwe kwa sababu ya vidonda. Lakini kwa imani nilipokea na nikapona, na mpaka leo sijatumia dawa, na nimeamini nikapona kwa imani. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunapona kwa imani, tunapokea kwa imani. Usipokuwa na imani, utaona kama watumishi wa Mungu ni waongo, na kisha utaangukia kwenye mikono ya shetani, na shetani ndiye atakaye kufanya anachotaka kukufanya. Maana shetani ni baba wa uongo, atakufanyia uongo ambao utaona ni ukweli, kwa sababu yeye ni master plan wa uongo. Haleluya, ndugu katika Kristo.
Amina sana.
Tumalize na kitabu cha Yakobo 5:15.
Kitabu cha Yakobo.
Yakobo 5:15.
Yakobo 5:15 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Ndio.
Na kule kuomba kwa imani
Na kule kuomba kwa imani, Yakobo 5:15. Na kule kuomba kwa imani
kutamuokoa mgonjwa yule,
kutamuokoa mgonjwa yule,
na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Na Bwana atamuinua hata kama akiwa